Aladin, ala mtoto eh. Sotojo hilo huna Aladin. Jamani, Aladini liko ndani live kaja Forodhani. Aladini tupo live yule kule kichwa kaa kobe. Yule. Ushika dabu yako alafu.
Assalamu alaikum vipenzi, habari za asubuhi, habari za muda huu. Ngoja leo ni uvunje ukimya. Nataka nimpe salamu hai hai na vijana hao wa Forodhani. Nataka nimpe salamu hai hai na vijana hao wa Forodhani wanokaa wakaanza kumzungumza huyo Aladin, Aladin. Hivi kwani uko Zanzibar Msenge yuko peke yake? Shoga yuko peke yake, wako kwa ndoo. Alafu mkizungumza habari ya ushoga msizungumze mashoga peke yake, maanake hawajifanyi wenyewe. Mwazungumze na hao mabasha. Huyo hai hai mwenyewe si basha. Nakumbuka kuna klipu yake alimwambia yule jichwa la Pemba ile, wewe mimi ukisha kuvuta na kukaza, kwa maana yeye ni basha ama vipi? Mimi sijaelewa hapo. Kuna klipu ambayo ameitoa huyo hai hai, alikuwa anasema, anamwambia yule jichwa, wewe mimi ukishakuvuta ukianguka chini mimi nakukaza, mimi nakukaza. Hivi ukishakumkaza mwanamume mwenzako wewe unakuwa ni nani? Si basha? Mnapozungumza mashoga muzungumze na mabasha, maana mashoga hawajifanyi wenyewe. Mmemwandama mtoto watu huyo Aladini, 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 sijui hivi yuko peke yake. Hivi tukiamua kuwataja mabasha na wasenge hivi kuna atakayebakia? Mnyamaze, mambo mengine si ya kusema. Mnyamaze, watu wastiriane. Aibu, watu wakiamua kutajana hapa aibu. Kwanza mimi nikiamua kutaja hiyo listi yangu mimi nimefunika hicho kisiwa cha Zanzibar chote. Muache kumsema mtoto watu vibaya, si vizuri. Muache kumsema huyo Aladini. Mwanzo video za mwanzo tukiziangalia wanacheza na Aladini, wakicheza naye, wakikamata matako, wakimpiga makofi, wakimfanyaje. Video za sasa hivi wanazozituma wanamkataa. Ah, jamani. Mwanzo mlikuwa mkicheza naye, sasa hivi mnamkataa. Tena na vijana wanavyoforodhani, mimi nafahamu. Wanakuwa wanafundishwa semeni hivi, semeni hivi, semeni vile, na wao wanasema. Sikilizeni nyinyi, msiwe wajinga. Kila mnachofundishwa mkasema na nyinyi mnasema. Semeni vitu vya maana, semeni vitu vya msingi, semeni vitu vya maendeleo. Mambo ya mtu binafsi yaacheni naye. Achananeni nayo hayo mambo ya mtu binafsi, sijui huyu yuko vile. Kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana kasoro zake, kila mtu ana aibu yake. Hakuna alokuwa msafi. Mfano mmoja na kutoleeni. Juzi kati tu hapa Sheikh Kishki. Mmemwona Sheikh Juma Musoma alipokuwa akimtolea aibu zake na kasoro zake? Sheikh Kishki pia tumuache, na ndo sheikh mkubwa. Sheikh Walidi, mmesikia yule mwanamke alipokuwa akimtolea aibu zake na kasoro zake? Wewe utaamini hayo alikuwa akiyazungumza Sheikh Juma Musoma ama maneno ambayo alikuwa akiyazungumza yule mwanamke yule wa Sheikh Walidi ni kweli? Kwa jinsi walivyo, kwa muonekano, kuvaa vilemba kama hivi vikubwa vikubwa, makanzu, utaamini? Huwezi kuamini. Kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana makucha yake. Usizungumze mambo ya mwenzako. We kama kitu ukipendi kausha. Yaani huyu simpendi kutokana na alivyo na tabia yake. Mbona jikuna mkie chona mkie? Chona mkie? Hataki. Basi haya baadaye. Kama mtu we tabia ya mwenzako huipendi, na wewe pia una tabia yako haipendezi. We mwenyewe huyo hai hai anokaa midevu ile mchafu anakaa. Yani akizungumza kwanza anachefua. Hakuna anopenda, lakini watu wanamezea. Yesu alisema kashamkaza nani yule jicho la Pemba, kwa maana yeye basha. Nyie mabasha mbona hamjitokezi kila siku mashoga mashoga mashoga? Jitokezeni na nyie mabasha mjulikane, maana mabasha ndo wengi. Hakuna sehemu ambayo anakaa shoga basha hayupo. Ukimwona sehemu shoga, sehemu yote yupo shoga, ujue na mabasha wapo. Kwa hiyo mnapomzungumza shoga, sijui Aladini na mabasha zake ni wale vijana Forodhani. Maanake ukiangalia zile klipu za mwanzo kabla ya kuzitoa hizi, sijui oh hatutaki hivi, sijui hatutaki, wewe unasema hutaki hichi, hutaki kile, wewe nani? Wewe nani? Wewe mwenyewe una mambo yako, una kasoro zako, una aibu zako. Muache kuzungumza watu. Muache kuzungumza watu. Maana ili jambo kila siku. Na kuna kijana mmoja huyo anajifanya hapendi sana mambo hayo, sijui anakaa kwenye media akizungumza, mimi sitaki shoga, nitamtafuta nikishapata picha yake nitakuonyesheni. Anakaa kwenye media akiwaaminisha watu mimi ni jambo silipendi, lakini ukija kwenye magrupu yetu yupo. Wewe mtu mpendi unakaa kwenye group lake. Muache kuzungumza aibu za watu, muache kuzungumza kasoro za watu, muache kuwazungumza watu.
Kila mtu ana yake, kila mtu ana kasoro zake, kila mtu ana aibu zake, kila mtu ana lake. Mimi niko Dar es Salaam huu mwaka wa tatu. Niko Dar es Salaam mwaka wa tatu. Hujawahi kusikia Mauzinde kupelekwa sijui serikali za mitaa, sijui kupelekwa polisi, sijui kupelekwa mahakamani, kwa sababu maisha ya huku kila mtu na maisha yake. Kila mtu na huku na lake. Mtu akiamka asubuhi anatafuta hii. Sijui umenielewa? Lakini Zanzibar umbea, ufisadi, ufyokonyoko, ndio maana hawaendelei. Wakiamka asubuhi wanawaza umbea. Huku Dar es Salaam mambo hayo hakuna. Huku Dar es Salaam mtu akiamka beseni lake la mboga, mwenye beseni la mandazi, mwenye sijui kitu gani sijui, watu wako resi kutafuta hela. Mimi nina mwaka wa tatu, bwana beni mama walivyokuwa mtukutu, mwaka wa tatu sijawahi kupelekwa hata pale kwa mjumbe, sijawahi kwenda kushtakiwa. Mimi nilivyokuwa mtukutu. Sasa huku mtu akushughulikia hata uende uchi, uvae kimini hapa uende uchi, lakini ingekuwa Zanzibar tena, astaghfirullah.